Habari gani mtazamaji na mfuatiliaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tupeane update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. Tanasha Donna Oketch jana aliweza kufanya interview na alifunguka vitu vingi sana, baadhi tumekwisha kukusogezea na ni kuhusiana na kutongozwa,
Ya kupigwa sana.
Akasema pia siri jinsi gani ambavyo alikutana na Diamond, lakini vile vile akasema kuhusiana nini tena,
Ya. Ameongelea kuhusu na ukati ya Wizkid na Alikiba anaweza kenda wapi kufanya naye collab ya.
anaweza kaenda wapi, au sio? Ya nani ambaye atafanya naye collab.
Yeah.
Sasa ukiangalia vitu hivyo vyote alivizungumzia na tumekwisha kukusogezea kwa ukubwa zaidi. Vile vile sasa hivi bwana, tunataka tukusogezee issue nyingine ambayo pia alionekana kuzungumza. By the way ni kwamba unajua mimi kitu ambacho nilikuwa nampendea yule mtangazaji, alikuwa anamuuliza maswali ambayo ni wanaita yana challenge au technical questions, au sio?
Yeah. Technical question. Yeah. Yeah.
Yaani ukiulizwa hivi, yani ukitangatanga tu unashangaa tayari umedondokea pua. Na ndio kitu ambacho yule mtangazaji alikuwa anakifanya.
Yeah, kweli.
By the way, alianza kwanza kwa kumuuliza tu maswali ambayo tulikuwa ni twa mitego sana, na Tanasha Donna Oketch alikuwa anajaribu kujibu pia kwa kutumia akili sana, unajua zile.
Kweli.
Lakini pia kuna maswali yalikuwa anachemka, unaona kabisa ili amechemka ili, yaani ili ameyumba, au sio?
Yeah, kweli. Ameyumba kabisa hapa. Yeah, kabisa.
Na Tanasha Donna Oketch bwana, kitu kingine ambacho pia aliulizwa ukiachana na haya mambo ya kwamba kulea watoto, kwa sababu pia alizungumzia kwamba ni kweli kabisa analea mtoto peke yake na hahitaji tena msaada wa Diamond, unaona, na yule mtoto hapungukiwi kichochote na nini, sio zile.
Yeah, kweli. Nahitaji msaada wote, ya kweli. Chochote kweli. Yeah.
Na Tanasha Donna Oketch bwana aliweza pia kuulizwa kwamba duniani kuna kazi nyingi sana. Duniani kuna kazi nyingi sana. Kuna mfanyabiashara, kuna injinia, kuna mkulima, sijui kuna yani za kuajiriwa, za kujiajiri, yani kazi zipo ni nyingi sana, unaona.
Yeah. Kazi nyingi sana, achana zile za kuajiriwa na za kujiajiri mwenyewe sana.
Sasa yule mtangazaji akamuuliza kitu kimoja tu Tanasha Donna Oketch kwamba hivi Tanasha, kama leo hii sasa mtu akatokea akakwambia kwamba ufanye kitu kimoja kati ya hivi vitu viwili, yani kimoja tu, na kipi ambacho utakifanya kwa moyo na utakichagua kwa kutoka moyoni?
Yeah. Kwamba nifanye hii kazi ni nzuri.
Kazi ambazo mwanadada huyu aliweza kuzitaja, moja kabisa ni kazi ya umamantilie, lakini vile vile akauliza kazi ya ubaa, yani ile bar waiter, au sio?
Mama ntilie ba waiter, yule ba waiter eh.
Au tunaita kwa hapa kibongobongo tunaita barmaid, unaona, au ile mfanyakazi wa bar.
Yeah. Yeah.
Sasa Tanasha Donna Oketch akawa amejua maana ya bar waiter, lakini hakujua maana ya mamantilie.
Akamuuliza mama ntilie ni nani?
Mama ntilie ni nani? So akawa amemuelewesha pale Kikenya huko.
Akaelewa.
So akawa ameelewa kwamba ni mwanamke au ni mtu ambaye anafanya kazi ya hoteli, au sio?
Yeah. Anahudumia chakula ya yani migengeni, sio migawa midogo ya.
Ya anahudumia hasa hasa ni migengeni, migawa midogo midogo. So Tanasha Donna Oketch akasema kwamba mama ntilie hapana.
Mimi mama ntilie siwezi kufanya.
Hapana, hawezi kufanya, ila anaweza akafanya kazi ya bani.
Kufanya bani. Yeah.
Sasa maswali yakawa ni mengi. Tanasha Donna Oketch anasema yeye hawezi kufanya kazi hotelini, anaweza akafanya kazi baani.
Yeah. Bani.
Na tunafahamu kwamba asilimia kubwa ya si, yani sio wote.
Yeah.
Kuna wimbo hivi ambao ni wa zamani, wimbo fulani hivi wa tunaita zile ni ngwasuma zile.
Yeah, okay.
Zile muziki za zamani wakina Pepe Kalle, zile muziki za bendi zile, unajua zile.
Yeah. Ndio.
Zile bendi, kuna moja kati ya bendi sijui ni ya Juma Mwinami yule, Juma Muumini.
No.
Juma Muumini unamjua? Kumbuka huyo?
Nampata?
Zamani sana Juma Muumini alishawahi kuimba kwamba si kila anaenda baa kwamba anaenda kujiuza, na si kila mhudumu wa baa ni
Yeah. Yeah. Waenda ni kwa na unaupata wimbo sana.
wengine wanaenda baa kufurahisha nafsi zao, wengine wanaenda baa kuburudika na wapenzi wao, lakini si kila mhudumu wa baa pia ni malaya.
Yeah, yeah, kweli. Yeah. Yeah, kweli.
Mwingine anafanya hiyo hapo hivi kazi kwa heshima kabisa, lakini asilimia sasa kubwa
Unajua bana, issue ya baani huwa sio kama tunawachukulia kama ni malaya, lakini kwa asilimia kubwa sana unajua sometimes tunaendaga mle tunakaa jinsi wanavyojiweka wale madada, yani wapo kwa ajili ya biashara. Unajua kwa mfano ukienda mikoani, achana hizi baa kubwa, unajua huku mjini ukienda mikoani mle ndani ndani mle wilayani unajikuta kuna zile, unakuta mtu labda analipwa kwa kreti, labda ukishauza kreti moja unalipwa shilingi 2000 au shilingi 3000.
Kreti la bia au soda.
Kreti bia Kwa soda hamna.
Bia.
Bia. Maana yake soda zinakaa counter, kwa hiyo anahusika na mambo ya counter ndo anakuwa anauza soda, zile soft drinks zile.
Uh-huh. Okay. Okay.
Lakini wale ma barmaid wenyewe ndo wanauzaga zile bia.
Sawa.
Kwamba akishamaliza kiti moja anapewa shilingi 3,000 au shilingi 2,000.
Sawa.
Sasa kwa mwanamke shilingi 3,000 2,000 kwa siku hawezi kumtosha. Umeona?
Kweli eh?
Hawezi kumtosha kwa sababu kuna vitu, mambo ya makeup, mambo ya jinsi wanavyosuka msuko 15,000 nini. Kwa mara nyingi sana kwa siku yaani endapo sasa bahati sasa akauza hata makreti matatu anapewa shilingi 6,000.
2,000 yani siku nzima. Ah, manake sasa unakuta pia sometime pia biashara ngumu, unaweza ukaambulia bia mbili tu.
Ya bia mbili hata kreti isiishe, umeona?
Kwa maanake unaweza kuuzia kreti zima kwa wiki ukapewa buku wiki nzima.
Utapewa hela kwa wiki ukapewa buku mbili ile. Sasa kama itaisha, kama Mungu atakuwa una damu nzuri ukauza labda hata siku hata kreti mbili tatu kwa siku unapewa shilingi 6,000.
Kwa maanake ni ushapu wako.
Ni jinsi wewe utakavyojiweka.
Kwa hiyo kwa siku unaweza ukapata hata 10,000.
Hata shilingi 10,000.
Unaweza ukauza hata kreti 10.
Ya kwa jinsi wewe utakavyo sasa ushawishi sasa uuze peke yako na unakuta mko baani wapo watu wengi.
Alafu pia kwenye hiyo baa watu wanaipenda.
Wanaipenda kweli, unaona? Kwa sababu na watu wajua wanaume mara nyingi sana wanaendaga ambapo kuna wanawake wazuri. Kwa sababu na wale wanaume baada ya kulewa wameshapiga vyombo wanahitaji watoto wachukue mwanamke, unaona?
Wakwenda kupumzika naye.
Yaani kwa mara nyingi kazi ya baa wanachukulia kama vile ni watu ambao wanafanya kazi ya yaani ni kuuza pombe, lakini mara nyingi wanakuwa na biashara zingine tena.
Wanajiuza pia. Wana biashara zingine tena.
Ya, umeona? Sasa watu wamekuja sasa kwanza swali sasa hili baada ya kusema kwamba mimi siwezi kufanya kazi ya mama ntilie, bora nikaenda kuwa mhudumu wa baa. Unaona bar waiter. Sasa manake sasa hapo unasema sasa maisha yale ya bani kule kweli jinsi ilivyo, unajua yani mjua walevi njoo sogea hapa, unashikwa nini, yani geuka hivi, yani unashikwa na ukubali kwa sababu mteja kanunua pombe zako, kaja kwako umemuzia pombe, anataka ukae na wewe aanze kushika shika mambo kama yale.
Bawaita. Yaani sehemu yoyote anatakiwa kushikwa.
Ukileta ukali tu kesho upate wateja. Umeona? Sasa ndio sasa inaanza kuja. Sasa na maana Tanasha yani au wanachukulia baa au wanaongelea baa ipi? Umeona? Unajua yani washinda au wanachukulia baa zile za kibongo bongo zile za kwetu zile za ndani ndani, au wanachukua zile baa kwa mfano ile kilikuwa kipindi fulani alikuwa na kipindi Jonijo kile cha baa tenda kile. Kile ilikuwa ni fresh kidogo unaweza kufanya kazi ile. Lakini sasa baa ile ambayo
Pale bado tu pale pia, yani mtu yoyote tu ukishalewa unahitaji mhudumu yule ndo uende naye.
ukishalewa unaanza njoo basi hapa, mgeuka hivi nini? Unajua zile. Sasa Tanasha nikaanza kuwaza sasa kama na maana mama ntilie kidogo, unajua kidogo mama ntilie anahudumia chakula yuko nini?
Yani kwa kwanza ile saa 1 tu ameshafunga.
Ameshafunga jioni ile kama saa 2 anaenda nyumbani kupumzika.
Mgawa ndo hivyo lakini baa unaenda mpaka saa 8 saa 9.
Unaona? Ya usiku. Manake yaani unajua ile biashara ya baa bana, hatuongelei negative way jamani, lakini ile biashara ya baa ni mara nyingi inakuwa ina two side. Yaani kuna mtu ameenda sio yani ni wachache sana ambao wameenda kufanya biashara tu ya kuuza pombe mle, kwamba mimi kae tu mdumu pale nikipata hela nakuwa narizika nayo ile. Mara nyingi sana ni wachache sana walio hivyo.
Wachache sana.
Mara nyingi sana wanakuwa ni wale unajua kuna watu, kuna wanawake ambao wanafanya hii biashara hii, madada poa tunawaita. Kuna wale ambao wanajipanga foleni mtaani, mtaani tunawaona, na kuna hao sasa ambao wenyewe wanaenda specific area kama ni baa na kwa amejishikiza mle, ila naye kazi yake ni kujiseli vitu kama vile, umeona.
Sawa.
Sasa watu ndio wakasema kwa hiyo Tanasha anathamini sana hii kazi, yani kufanya hii kazi manake yani yuko tayari kufanya kitu kama hiki tofauti na mama ntilie.
Aise.
Lakini ni kawaida kwa sababu ni maoni yake.
Ya, unajua pia sometimes pia anaweza akawa miongoni sasa mwa wachache ambao watajilinda.
Yeah, ambao watajilinda, yeah, wasichezewe ovyo ovyo za mle baani.
Unaona, wakapambana na changamoto. Kwa maana yake akakataa kushikwa.
Akawa prove wrong watu kwamba baani bana baani sio
Maana yake ukawa wewe ni yule jamaa sasa aliimba kwamba sio kila anayeuza baa ni malaya.
waenda ba ni kwa ajili ya vile huyu mnaopata sana. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch bwana amechagua hiyo kazi na imezua gumzo.
Sana.
Watu ni wengi ambao wameibuka na maoni tofauti tofauti, wengine wo ni wengine Tanasha Tanasha Tanasha, yani ay, watu bwana ni hatari sana.
Unajua watu wanashangaa kwa lakini ni zote ni kazi, kwa sababu kama wanasema kazi yote ambayo inakuingizia kipato ni kazi, utakuwa iheshimu.
Zote kazi bwana. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo hata ile ni kazi, lakini sasa inakuwaga mara nyingi sana inakuwa ni negative way.
Sema ndo hivyo, watu wengi wanaichukulia katika ya kwamba wengi mbona wako hivi, mbona wengi wako hivi.
Yaani mara nyingi sana hata ukisikia, unajua bana, hata familia zetu za kibongobongo ukaja ukasikia, unajua kuna labda kama ni hoteli kubwa, alafu kuna kuwa na vinywaji labda nini, wewe kama ni waiter mle unakuwa unahudumia fresh pale poa, lakini zile baa ambazo unazifahamu zile ambazo ziko mikoani ndani ndani kule, sawa, kwa watu nakuta wako tungi, mtu yuko maji vya hatari, yaani wale hainaga ustaarabu ile, unajua.
Changanyikeni. Mchanganyikeni ya. Yeah, yeah.
Sasa ndo wale wanawake asilimia kubwa tunawachukuliaga wa mle ni kama vile wenyewe wanafanya biashara zile, hakuna mle mstaarabu hata mmoja.
Wanafanya yale mambo au sio?
Hata familia yako tu ikisikia kwamba hivi, binti yangu anaenda asifa anafanya kazi baa, mzazi anacharuka, anasema siku hizi ameshakuwa hivyo, ameshakuwa.
Anafanya kazi baa. Yeah, anachaluka sana.
Kwanza wanachukua kwa sababu kama mzazi kweli ambaye anaenda kupiga vyombo anaonaga Watoto wale wa baa walivyo, wanavyofanyiwa, wanavyoshikashikwa, afu asikie mtoto wake naye anafanya kazi ile. Ajua tena mwanangu ameshashindikana.
Yeah. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.